Mbinguni wanamuabudu, nasi duniani Baba malaika ni Baba, nasi hapa Baba ameniokoa, amenikomboa, ameniahidi uzima, ameniokoa, amenikomboa, ameniahidi uzima, ameniokoa, amenikomboa, ameniahidi uzima, ameniokoa, amenikomboa, ameniahidi Mama, mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi, unioshe nitakate Baba, nioshe Baba, sisi ni wana Jesus. Asante. Nashukuru Mungu. Mungu ni mwaminifu kwa tarehe ya leo. Nasema ni asante, maana huyu Yesu amenifilia msalabani na amefufuka ndani yangu. Kwa hivyo namshukuru Mungu ni kwa sababu ya umbali amenitoa na umbali amenifikisha, ni mkono wa Mungu. Si kana kwamba nimependa kuwa hapa, si kana kwamba niwe tu mtumwa hapa, lakini kwa sababu ya damu yake iliyomwagika Kalvari, ikasema kwamba yamekwisha. Ndio maana sichoki kuja hapa, sichoki kuwa hapa mapema. Hata napoona mtu chelewa, nasikia roho yangu inaumia. Napoona kwamba hata watumishi wa Mungu wanakuja wamechelewa, nasikia roho yangu inaumia. Huwa nikifika mahali nasema lazima niwe mahali hapa mapema, nifike hapa saa 2, nimuinue Mungu, nimshukuru Mungu. Najua unasema si anakulanga fungu la kumi peke yake, si ajipange peke yake. Hiyo fungu la kumi utaleta, lazima nitakula, na kujipanga kwangu si shida, rahisi sana. Sema amen. Ila na mimi nisikugawie. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Maana gharama yake hujui. Haleluya. Gharama yake ni kuingia mapema na kumsifu Mungu na kutafuta maombi. Sema amen. Hiyo ndio gharama. Haleluya. Na kwa sababu aliyeitwa na asiyeitwa wako tofauti. Hawezi kuwa na gharama yoyote. Hata ikikuja saa 5 nani, kwani nani atamuuliza? Si hakuna. Lakini mimi Mungu namtupatianga mdomo Edith. Hey. Nampeanga mdomo mpaka akifika tu hata yeye mwenyewe ananyamaza, anaona amekosa, kwa nini amechelewa? Mungu ni mwaminifu. Gharama yake iliniosha, gharama yake ilinitoa mahali pagumu, gharama yake imenitakasa, gharama yake imeniwezesha na kunifikisha mahali hapa. Kitabu cha leo ambacho unabii wangu utatoka, utanisomea kitabu cha Isaya 12 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Unabii wangu utatoka mahali pale, maana nampenda sana Mungu wangu huyo, yaani ni kipenzi tu cha moyo wangu. Hata nikiona imefika Monday na Tuesday, ai, nasikianga uchungu. Sasa ni kwa nini Monday na Tuesday imefika? Singekuwa tu niende tu niende tu mimi niende, maana imani yangu na raha zangu zote ziko hapa, uzima wangu uko hapa, furaha yangu iko hapa. Hata ukitaka kunisikia mimi nikizungumza sana utanipata hapa. Ukiona nimesimama hapa nitazungumza lolote, maana uzima wangu uko hapa.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ya gharama ambayo Mungu Yesu mwana wa Daudi aliyetufia msalabani. Oh, haleluya. Hebu tusome.
Kitabu ni cha Isaya 12 kuanzia 1 hadi 3 inasema, na katika siku hiyo utasema, E Bwana, nitakushukuru wewe, kwa kuwa ijapokuwa ulinikasirikia, hasira yako imegeukiwa mbali, nawe unanifariji moyo. Tazama, Mungu ndiye wokovu wangu, nitatumainia wala sitaogopa. Maana Bwana Yehova ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. Na Bwana Yesu abariki maandiko.
Amen. Huu ni nabii Isaya anazungumza mambo haya. Lete nitachanganya changanya tu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana nabii Isaya anaangalia katika kipengele cha Roho wa Mungu anayemzungumzia. Mungu atakuwa wokovu wake. Mungu naye atakuwa kisima chake atakachokichota maji mahali pale. Kwa hivyo anamaanisha nini? Inamaanisha ya kwamba vitu vizuri vinapatikana kwa Mungu. Kisima kizuri kiko mahali hapa ya wewe kupokea kile unachotaka. Katika neno la Bwana kuna kitu kizuri unaweza kufunguliwa. Katika neno la Bwana kuna maisha mazuri unaweza kuyapata. Katika neno la Bwana kuna furaha wewe unapata. Kuna furaha unaweza kosa ya ndoa yako, lakini katika nyumba ya Bwana, katika wokovu wako mahali hapa utapata. Unaweza kosa vitu vizuri vya dhamana, lakini unapokuja katika nyumba ya Mungu unapata. Unaweza kosa magari na mambo makubwa makubwa, lakini ukikuja mahali hapa katika kisima wewe unapata. Unaweza kudharauliwa kule nje, lakini ukikuja katika kisima cha Bwana wewe unapata. Kwa hivyo Daudi, Mungu ananiambia kwamba nabii Isaya alifurahia ukuu wake, akafurahia wokovu wake, akafurahia kisima cha Bwana cha Roho Mtakatifu aliyowachilia ndani mwake. Alijua vitu vyote vizuri vinapatikana kwa Mungu. Hata lolote lile utakalo unaloliombea kwa Mungu, lolote linapatikana, ila moyo wako upasue, ili moyo wako uoshe, uwe msafi katika Bwana, ndiposa kwamba upokee vilivyo vya rohoni vya Mungu. Sema amen. Vilivyo vya rohoni vya Mungu ni visafi. Vilivyo vya rohoni vya Mungu ni vitu vilivyoteuliwa vya Mungu. Mahala hapa ni vitu takatifu. Hata kama ni kiatu unaweza kuwa naye zaidi ya miaka 10 na hiyo kiatu haiwezi kararuka. Ni kwa sababu ni za vitu za rohoni, ni za vitu za Bwana, ni za vitu za ufalme, ni za vitu vya rehema vya Mungu. Maana Mungu anawachilia neema yake kwa wale ambao wanamtumainia siku zote, kwa wale ambao wanamtafuta ndani ya bidii. Maana Isaya alimtafuta Bwana, akakaa karibu na Mungu, akajua vitu vizuri, kisima cha Roho ambaye ni Yesu Kristo vinapatikana. Hata ni ndoa katika Yesu vinapatikana, vitu vya dhahabu vyote vinapatikana. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Mtu mwingine akawa ananiambia juzi, Bishop, ninakuuliza ya kwamba kwa nini Dubai toka nyuma tu na Dubai imeweza kufunguliwa sana? Kwa nini vitu vya Dubai ni vitu vya dhamana na ni vitu vya kipekee? Maana nikamwambia mpendwa, angalia hata wa Dubai, angalia katika nchi yote kubwa, angalia Dubai wamejenga ghorofa la juu zaidi ambalo limeshinda mataifa mengine, ili ya kwamba wakifika mahali pale, hata wakipeleka maombi kwa Mungu inafika haraka. Ni kwa sababu walijitolea na yote ilikuwa ni gharama. Wakaona watengeneze pao ili kwamba wakapate fedha nyingi, walitumia gharama nyingi. Hata na wewe kwa Yesu Kristo, Bwana amekuachilia neema ya bure. Maana
Anakuambia kwamba chochote wewe utakacho mahali hapa katika kisima wewe utapata. Hata kama ni gari zuri, mahali hapa katika kisima utapata. Hata ni kuinuliwa katika baraka zako, mahali hapa katika kisima utapata. Hata wewe kukutana na Mungu mahali hapa utampata. Sema amen.
Kujiachilia na kugharamia. Sema amen. Gharama za Yesu Kristo za moyoni ni gharama za ajabu. Sema amen. Gharama za Mungu ni gharama yenye uwezo na nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana ni msingi usiotingika,
Ni msingi ambaye haiwezi kuyeyushwa, ni msingi ulio bora. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini waliosimama katika neno la Mungu ambacho ni kisima takatifu, mpendo uliye mahali hapa, na utembee katika kisima cha Roho wa Mungu katika moyo wako wote, kujitolea katika moyo na upendo, kukaa katika imani iliyo moja na kumwambia Roho aliye ndani mwako atulie, na umuombe Mungu na usikiliza sauti ya Mungu. Hakuna kile ambacho Mungu anaweza kukunyima. Angalia mtumishi wa Mungu wa Isaya alikaa katika kisima cha ufalme wa wafalme, hakuna mahali popote alipungukiwa. Alimuomba Bwana, alimtimizia yoyote alivyokuwa anahitaji. Ni kwa sababu ya kisima ya rohoni. Mpendwa mtu wa Mungu uliye mahali hapa, kila chochote utakacho, yote ni mali ya Mungu na vyote viko mahali hapa. Ni wewe kumwambia Bwana katika moyo wako uliovunjika, katika moyo wako unayemtamani Mungu, pasipo roho ya kumkosea, pasipo roho ya kujinyimanyima, roho ya kujitolea ndani ya imani,
ndani ya Mungu utapata chochote utakacho. Sema amen. Haleluya. Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, si Roho Mtakakitu, Roho Mtakatifu. Bidii yako itakupa chochote wewe utakacho. Maana kama si bidii ya Isaya, leo hangelikuwa nabii wa Mungu, lakini alijitolea vilivyo na akajua vitu vizuri vinapatikana kwa Mungu, akajitoa maisha yake, akajiconnect pamoja na Mungu,
basi na maombi ikafanya kazi. Basi Mungu akaanza kumtumikia nabii Isaya. Alianza kutembea na nabii Isaya, akawachilia neema ya kipekee kwa nabii, maana aliona kwamba amekaa karibu naye, na kaangalia katika kile kisima, ameweza kukaa karibu na kisima.
Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wale watu wengine wanaweza kuwa na kisima na hata wanaweza kuwa na maji mbele yao, lakini maji haiwezi kuwa ya dhamana kwao. Maana mgeni anaweza kuja aitake maji, ndiye anamwambia ngoja niende mtoni, lakini waliotoka mbali wanaweza kuja karibu na wachote maji na nyumba yao iwezi kupungukiwa na maji.
Yaani najaribu kumaanisha nini? Unaweza kuwa mwana anointed hapa, umekaa na kisima mahali hapa miaka mingi, lakini haya maji wewe uyakunywe, haya maji uyachukue uweke kwako, ili mwingine aje kwako anywe maji, wewe unakunywa inaisha mahali hapa. Lakini mtu ambaye anatoka nje anaweza kutoka mbali, maana anajua kuna kisima mahali hapa, na atakuja mahali hapa atachota maji, na kuna wakati maji itapunguka kwake, maana yeye ni mbarikiwa, amefunguliwa, amejitolea, amejitolea na imani moja, anajua nitakapofika mahali pale katika chombo changu nitachota maji, nitakunywa na nyumba yangu, na wala sitakauka kamwe.
Sema amen. Lakini mwana anointed leo utapata analia hana chochote. Mwana anointed utapata analia anasema mimi kwamba nimeomba sana.
Mwana anointed anasema mimi nimefunga sana. Mwana anointed anasema kwamba huwa ninajitolea sana. Mwana anointed anaweza kusema huwa ninajaribu kila kitu sana, lakini sijakutana na Mungu. Ninakwambia ole wako mpendwa uliye mahali hapa, uende umejichanganya changanya, uende umechafua nafsi ya Mungu, uende kuna vitu umetenda kinyume na Bwana, ndiposa kwamba unayapitia mahali pale, nyumba yako inakosa Maji. Leo ninakwambia anza kutengeneza, tengeneza kisima chako kiwe kisafi, tengeneza moyo wako uwe mzuri, tengeneza mawasiliano yako na Bwana, tengeneza njia yako na Mungu, tengeneza ufalme wako na Jehova, ili ukutane na kisima cha Mungu. Njia yako, nyumba yako isikauke, ndani ya biashara yako isinyauke, ndani ya watoto wako wasinyauke, ndani ya kazi yako isinyauke. Tengeneza kisima cha Bwana. Angalia mahali pale watu waje wanywe maji,
wapokee uzima na kiu iweze kuisha. Unapata mtu anointed, wakati mtu wa Mungu amekuja anahitaji kisima anywe maji, wewe ndio wa kwanza unaharibu. Hata mimi nimekaa pale sana sijabarikiwa, hata kuna haja nikupeleke mahali pale, hata sijui ni kwa nini nakwenda nilienda na wewe, hata sijui kwa nini niko hapa na hivyo hivyo, hata sijui yani wewe ulikishachafua maji. Na unataka baraka, unataka maji yale uyanywe, unataka ule mgeni akufuate anywe maji, hawezi akakufuata, maana ulikishachafua kisima. Sema amen. Hatuwezi kufunguliwa na hatuwezi kubarikiwa. Sema amen. Wambali atakuja achote maji na atakuja na ushuhuda, asema nilipokanyaga mahali pale Bwana alinitendea, nilipokisha kunywa yale maji mimi nilifunguliwa. Je, wewe? Je, wewe? Je, wewe mwana anointed? Are you here to listen me? Are you here to see me where I am? Are you here to look me whether I am smart or I am dirty? Are you here to listen the word of God? Are you here to protect your church? Are you here to protect your bishop? Are you here to protect your servants of God? What are you here to do you? Ni nini uko hapa wewe kukifanya? Maana Mungu amekuweka mahali hapa na sababu. Hajakuweka mahali hapa bure. Kuna kitu ambacho Mungu anataka ufanye. Huenda Mungu anataka ulinde watu wa kanisa wanaingia mahali hapa. Huenda Mungu anataka ulinde chochote cha nyumba ya Mungu. Hata Mungu anataka hata ulinde na hizi vitambaa. Hiyo ni karama ya Mungu aliyowacha juu yako wewe kutekeleza wajibu na kufanya kazi ya Mungu. Ni jambo lipi unalolifanya? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini watu watoke mbali wanywe maji? Si tulio mahali hapa, haya maji hatuyafikii. Sema amen. Basi nashukuru sana mtu wa Mungu ambaye ni Nabii Isaya. Mtu huyu ananifurahisha, mtu huyu ananipendeza, na hata ndiyo alinifanya nikatamani sana neno la Mungu, nikatamani sana kufika, nikataka kujua zaidi pale kwa Mungu panapatikana nini, pale kwa Mungu kuna njia gani? Njia ya kwanza ni kutii, njia ya kwanza ni kunyenyekea, njia ya kwanza kuheshimu nyumba yako, njia ya kwanza kuheshimu watoto wako. Basi unapoyafanya yale ambayo Mungu anayataka, kwa nini usifunguliwe? Kwa nini usibarikiwe? Jambo ni wewe kujitolea ndani ya maisha yako, katika moyo wako, katika miguu zako, katika mikono yako, katika mdomo wako. Sema amen. Mtu anaweza ingia ndani ya nyumba ya Mungu, hata wanaposema ni kuimba, mtu amenyamaza. Mtu anaingia katika nyumba ya Mungu, hata mtu wanapomrukia Mungu, mtu amenyamaza. Huwa saa zingine naingia katika mitandao, nakuta wamama waliokomaa, maana wanamtafuta Mungu na mioyo yao yote. Unakuta mama mzee anamrukia Mungu mpaka naangalia mama huyo, na sana I wish ingelikuwa ni mimi. Maana watu wametamani Mungu na mambo tofauti tofauti, na katika hali ya kutafuta Mungu unakutana na Mungu, baraka za Bwana unapatana nazo, neema ya Mungu inashuka ndani mwako, unaweza kusaidia wengi, wanaweza kuja kwako pasipo wewe mtumishi wa Mungu, maana kuna mambo mali yako unayachukua na unalakili chini katika daftari yako, unapandika chini, mtu anaweza kuja na kimbilie kwako, anasema yule dada namwonanga akitoka Wednesday, Thursday, Friday, hata Sunday, wacha nikimbilie, wacha nimkimbilie, atanisaidia. Hakika neema ya Mungu unayepata mahali hapa itashuka na utamsaidia yule dada, yule ndugu, utapata kiu aliyokuwa nayo.